Ya baada ya kulogin utaona kama hivyo itakuwepo. Kwa hiyo cha kufanya una click hapa join. Baada ya kuclick hapo join, itakuja kitu kama hichi. Kwa hiyo cha kufanya nadhani umeona imekuja kitu kama hichi. Kwa hiyo cha kufanya click hapa, click control. Baada ya kuclick control, click hapa. Baada ya kuclick hapo, weka Kali hii hapo, Kali 1.06. Then baada ya hapo, maana mimi ya kwangu nilikuwa nimeweka off, kwa hiyo wewe itabidi useme leave kama hapo unavyoona. Kwa mimi nitasema hapo switch on. Baada ya hapo ya kuclick hapo, nitakuja kuclick hapa juu connect. Baada ya kusubiri connect, nitasubiri hichi kidude hichi kidude hapo kikilodi. Kwa mimi nasubiria hapa majibu, kuna majibu nasubiria hapa, umeona. Baada ya kulodi nitaona kitu kama hichi kimeandikwa VNS, ambacho mimi nitakikliki VNS. Baada ya kukliki VNS, baada ya kusubiri, lazima uwe na keyboard nyingine. Huwezi kuwa na ile keyboard kama ya kwako ya kawaida, lazima udownload keyboard nyingine ambayo nitawapa link hapo chini, ambayo ni hii hapa. Hii keyboard unatakiwa uallow, cha kwanza utaloa ya kwanza hapa, kama unavyoona current keyboard, utaweka game keyboard, then utarudi nyuma game keyboard utaweka hapo, then utakuja use mode ilikuwa hivi, kwa hiyo wewe utaweka hivi. Utakuja setting, utashuka mpaka huku chini international option, utakuta hivi, kwa hiyo utaweka hivi. Baada ya hapo utarudi, utafungua hiyo web yako ambayo ilikuwa ina load, inakuwa kama hivi. Kwa hiyo cha kufanya utakliki hicho cha kuvuta, umeona, utakliki hapa, utaambiwa uweke username. Kwa hiyo maana hii hapa, maana unatumia kwa simu, inategemeana na simu. Kwa hiyo keyboard haiwezi ikaja. Kwa hiyo cha kufanya ni una click volume up, yani kama unaongeza sauti, ukiklik kama unaongeza sauti keyboard itatokea. Ambao hapa kwenye username utaandika root, then uta click enter. Utaambiwa uweke password. Password utaandika Kali, K A L I. Baada ya hapo utabonyeza enter. Kama unavyoona hapa inakuwa tayari ushafungua Kali Linux online. Kwa hiyo cha kufanya sasa kufungua labda command yako hapa. Mimi simu yangu ni ndogo, ndio maana unaona kama vile inatesa. Kwa hiyo wewe ndo kuanza mwenyewe, ukitaka keyboard unabonyeza volume up, then unaendelea na mambo mengine, yani vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo yani unaweza ukafanya chochote kwa kutumia hii program. Kwa hiyo ni kitu simple sana, nadhani kama unavyoona hapa hivi, yani unaweza kutumia kwa vitu vingi sana vingi sana kama unavyoona hapa mwenyewe, ndio ndo kama hivyo.